Kwanza ni jimbo la Vwawa na wilaya ya Mbozi kwa ujumla. Tumesikitika sana kutokea kwa tukio hili, na tunahesabu moja kwa moja kwamba hizi ni hujuma za kuona kwamba wilaya ya Mbozi na nguvu katika siasa za upinzani, na ndio maana wameamua kutumia hiyo nguvu. Na nirudie maneno machache tu kwamba haya matumizi ya nguvu hayapangwi na jeshi la polisi peke yake. Kuna nguvu kubwa nyuma ya serikali ya CCM. Na ratiba yetu tumefuata vizuri sana. Hakuna mahala ambapo tumemwingilia mtu mwingine na chama chake. Tumeenda moja kwa moja kwenye viwanja ambavyo vilikuwa vinaonyesha ratiba ya Chadema kufanya mikutano katika maeneo haya. Lakini kwa bahati mbaya sana tumevurugiwa mikutano, imeharibika mikutano bila sababu za msingi ambazo zinasababishwa na serikali ya CCM.